Bwana, gazeti la Mwananchi wao wameandika hapa mpambano kambi ya Mbowe Lissu ni vita vya wakubwa. Imeandikwa hivyo, ni vita vya wakubwa. Habari iko kurasa wa pili. Mbowe na Wenje sasa kuwakabili Lissu na Heche kuwania uongozi wa juu Chadema. Heche akemea matusi na kejeli kwa viongozi, awaonya makada kwenye mabaraza nako kwa moto. Pazia la fungwa ndani ya gazeti la Mwananchi. Bwana, kwenye habari picha hapa kwenye gazeti hili la Mwananchi kuna bonge moja la ulingo limechorwa hapo. Wale ambao huwa wanatazama tazama ngumi wanafahamu namna ambavyo ulingo wa ngumi unavyokuwa. Sasa kwenye kona na kona ambapo kabla ya kengele ile kuanza ama kuashiria pambano raundi ya kwanza linaanza ama linamalizika, kuna kona na kona huwa wanakwenda kukaa mabondia wale. Sasa kuna kona moja ya upande wangu wa kushoto hapa namuona Tundu Lissu akiwa amekaa hapo akiwa anapokea mawili matatu kutoka kwa Mheshimiwa John Heche. Lakini kwenye kona yangu ya upande wa kulia akiwa Freeman Mbowe akiwa amekaa hapo na ubavuni mwake akiwa anapokea mawili matatu kutoka kwa Wenje. Bonge moja la pambano. Sasa tuone dakika zile ambazo zitakuwa zimepangwa ama raundi kadhaa zile ambazo zitakuwa zimepangwa zitakwenda kukamilika vipi. Habari iko kurasa ule wa 6. Tuone itakavyokuwa. Bwana Sumaye apiga nyundo 5 za uchaguzi mwaka 2025, imeandikwa hivyo na gazeti la Mwananchi. Lakini usichokijua matokeo ya la 4 na kidato cha pili imewekwa ndani ya gazeti hili la Mwananchi pia. Wako ambao wanakwenda, wako ambao nafikiri watakariri madarasa kwa kidato cha pili, lakini pia darasa la 4. Gazeti la Mwananchi, usichokijua matokeo ya la 4 na kidato cha pili, lakini hawakosekanagi wale watukutu walioandika matusi nao wamo pia ndani ya gazeti la Mwananchi. Bwana, mashuhuda wasimulia Mutajura alivyotekwa polisi kazini. Habari iko kurasa ule wa 3 ndani ya gazeti hili la Mwananchi.